Yes, bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Almando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Mbanga. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea story kadhaa za kiburudani. Of course, taanza na story ya jana kama sikosei. Rayvanny alikuwa Juba, South Sudan au Sudani Kusini, katika jiji la Juba, na alikuwa na show. Of course ilikuwa ni show ambapo pia Rayvanny alikuwepo, kulikuwa alialikwa Rayvanny. Rayvanny alialikwa, ambao wanasema ilikuwa ni uhuru wa South Sudan, ambapo wasanii wengi waliperform. Kina Chameleone, kina nani, wasanii wa kule Juba and stuff, na Rayvanny aliperform. Rayvanny jana clip moja ilikuwa inasambaa ya Rayvanny akiwa katikati ya uwanja akionyesha sehemu ambayo atakuja kufanya show katika stadium ya Juba. Stadium ya Juba. Baadaye akaja kuposti clip ambayo uwanja umejaa watu 50,000. Stadium imejaza watu 50,000. Of course haikuwa show ya Rayvanny. Mimi kitu ambacho nataka kuzungumza kitu moja. Kwanza, big shout out sana my brother Vanny Boy. Nimeona mitandaoni watu wanajaribu ku criticize show haikuwa ya kwako, si vitu gani and stuff. Bro, hiyo ni South Sudan, Sudani Kusini, na moja miongoni mwa wasanii ambao alikuwepo Jose Chameleone, wanadai alikuwepo pale. Sasa vuta picha, wewe unaalikwa wakati kuna wasanii wengi. Kwa nini kwanza ualikwe wewe? Hiyo ni kitu mtu anayemcriticize Rayvanny kwanza lazima ajiulize. Je, Rayvanny ndo msanii pekee labda East Africa au Africa nzima? Kwa nini kutoka Tanzania kaenda Rayvanny peke yake? Hilo ni swali ambalo wewe ambao unajaribu kujaji, jaribu kujiuliza. Kufanya show kwenye siku ya uhuru wa taifa fulani, mfano wewe unaalikwa msanii kutoka nje, unaenda kuperform pale, maana yake wewe ni msanii mkubwa na mwenye impact kwenye hiyo sehemu ambayo wewe umealikwa. Huwezi kwenda kutafuta msanii wa kawaida. Kitendo cha kwenda kutafuta msanii ambaye ana impact, tafasiri yake yule msanii ni mkubwa. Kwa nini usiende kualika wengine? So kwanza tumpongeze Rayvanny kwa kupata hii fursa. One thing ambacho watu hawajui, Rayvanny kashatengeneza mizizi kimataifa. Ukimwondoa Diamond Platinumz, anayefuata kwa kuweka mizizi kimataifa ni Vanny Boy. Yaani tukubali tusikubali, Rayvanny kapanda kwenye shows kubwa za wasanii wakubwa kuliko msanii yoyote. Of course alikuwepo pia Eddy Kenzo, yes, kwenye hiyo show ya South Sudan. Rayvanny kapanda kwenye majukwaa makubwa kuliko msanii yoyote. Mimi kitu ambacho mimi nawaambia kwa Watanzania, na kuna siku mtakuja kunielewa, watu wengi ambao wanamcriticize Rayvanny wako kwenye mfumo wa kimonopoli. Mfumo wa kimonopoli ni mfumo gani? Ni mfumo wa sisi mmoja, ni mfumo wa kutaka wasanii fulani, watu fulani ndio wawepo. Akiwepo msanii fulani tunaamini hafai na hadeserve kuwa pale. Rayvanny kapanda kwenye tour ya Maluma Paris na baadhi ya mataifa, sio mara moja. Rayvanny kaenda Albania, kaenda kufanya show za viwanja, kaalikwa Rayvanny kaenda kufanya show za viwanja, which is tuna wasanii wengi East Africa na Africa nzima, why wengine wasialikwe? Umeshaelewa? Rayvanny kaenda kufanya show kwenye uwanja Angola, Angola kwenye uwanja, sio club. Na ndio maana ile kauli yake kwamba we do in stadium not in arena ana maana yake. Kafanya show za viwanja nyingi. Rayvanny kafanya show na Nora Fatehi Dubai, kafanya na baadhi ya mataifa na Nora Fatehi. Rayvanny kaalikwa kwenye tukio la utoaji tuzo za Grammy, kaenda. Ukikuta watu uwanja umejaa watu 50,000, huwezi kukosa watu 1,000 ambao wataanza kukufuatilia wewe, huwezi. So ukitaja msanii ambaye katengeneza mizizi, mind you, Rayvanny ndio msanii pekee Tanzania, yeye na Eddy Kenzo ndio wasanii pekee East Africa ambao wana BET, tuzo ya BET. Kushinda tuzo ya BET huwezi kupigiwa kura na Watanzania peke yake. Maana yake ni msanii ambaye una effect, una impact na effect Afrika nzima. Ndio msanii pekee pia kutoka Tanzania Kaingia kwenye tuzo za Grammy kupitia Mama Tetema. Na kwa nini nataja hivi matukio? Of course lazima tuyataje, ndio kafanya Rayvanny. So unapomtaja Rayvanny ni international artist. Rayvanny ni msanii wa kimataifa since way back. Kashatengeneza mizizi kimataifa. Na ndio maana Rayvanny anaalikwa zaidi kwenye matukio makubwa kimataifa. Na akienda huko anafanya show za viwanjani. Ukiondoa mwaka jana alifanya show Kenya. Umeona anafanya show Kenya. Rayvanny ukimwona akatoka kwenda kufanya show nje, my brother. Yaani hicho lazima tukubali, hata kama inatuuma kiasi gani. Ukimwona anaenda kufanya show nje Rayvanny, ujue anaenda kufanya show uwanjani. Labda nikuulize swali moja. Nikumbushe mara ya mwisho lini Rayvanny umeona kaenda kufanya show club? Of course inawezekana hana show nyingi, lakini Rayvanny huwa anajua kabisa njia za kupita kimataifa, sehemu gani ajipambanie. No matter what, anafanya vizuri sasa hivi au hafanyi vizuri sasa hivi, Rayvanny kimataifa ana alama yake. Wasanii wanaoenda kufanya show kwenye Afro Nation, hizo show waga za kwao, kwa nini tunawasifia? Wasanii wanaenda kufanya show kwenye matamasha kama Coachella, why tunawasifia wamefanya show kwenye majukwaa makubwa wakati sio majukwaa yao? Wasanii wanaofanya show kwenye matamasha kama Arolo Lounge, kwa nini tunawasifia wamefanya show kwenye majukwaa makubwa hali ya kuwa sio matukio yao au show, sio show zao? Juzi Davido kafanya show kwenye kombe la dunia lilifanyika Qatar. Davido kasifiwa dunia nzima wakati sio show yake. Burna Boy kafanya show kwenye fainali ya UEFA Man City na Inter Milan, sio show yake. Why Burna Boy kasifiwa? Wameona impact. Kuna wasanii wangapi Tanzania? Kuna wasanii wangapi East Africa? Why kaalikwa Rayvanny, Eddy Kenzo na baadhi ya wasanii wengine? Hilo ni swali unatakiwa kujiuliza before ya kumcriticize Rayvanny. Na wanao criticize Rayvanny ni kwa sababu wako kwenye mfumo wa monopoly, wanataka kuona fulani akifanya fulani hafai, akifanya mtu fulani akaalikwa. Ulitaka alikwe nani? Rayvanny kimataifa ni msanii mkubwa, kashatengeneza mizizi, ishara tosha kwamba ni msanii mkubwa kimataifa, ana BET. Wasanii wako wewe hawana. Wewe wasanii wako ambao unataka waende kwenye matukio Rayvanny asiende, hawana hiyo tuzo. Rayvanny ndio msanii pekee kaitwa kwenye Grammy kwa wimbo wake ambao idea ya kwake yeye na S2kizzy, kaitwa kwenye Grammy. Hawa wasanii wako ambao unaamini wakali hawapo. Yaani ni kuonyesha Rayvanny msanii mkubwa kimataifa. Rayvanny ndio wimbo wake ndio wenye streams nyingi Spotify Tanzania. Brother, huwezi kumwepuka mtu anaitwa Rayvanny, never. Huwezi. Of course inawezekana anasuasua kwa sababu kwenye maisha, achana na muziki tu, kwenye maisha ya kawaida kuna ups and down. Ups and down, kushuka na kupanda. Yapo kwenye maisha. Inawezekana asiwe kwenye form sasa hivi, lakini Rayvanny since way back ameshatengeneza class yake. Yaani Rayvanny leo akitoa ngoma kali tayari ana watu, ana mashabiki nje ya mipaka ya Tanzania. Amesha set standard yake. Standard aliyo set Rayvanny, wasanii wengi wanapelea. Mind you, Rayvanny hafanyi vizuri, ana uwezo wa kualikwa kwenye show Sudan. Yaani leo Rayvanny akifanya vizuri huko, sio kwamba hela atakazopata anakuja kukupa wewe ananipa mimi. Zinabaki za kwake, lakini sisi tunafurahi kumuona msanii wetu anatoka nje. Tumekuwa tukimuona msanii mmoja tu anatoka, Diamond Platinumz. No doubt anafanya vizuri kwa level yake. Lakini msanii mwingine akitoka tunaumia. Why? Kwa sababu nimeona mitandaoni, mimi nimepost ile clip mpaka kuna baadhi ya wasanii wamenipigia simu, mimi ndo nimeshtuka. Baadhi ya wasanii wa Bongo Flava wananipigia simu, sio ya kwake. Brother, mimi sijasema show ya Rayvanny. Sijasema show ya Rayvanny. Rayvanny ka perform kwenye lile jukwaa kubwa. Msanii ameona mimi nimepost na hajawahi kunipigia. Ila kisa nimempost Rayvanny. Rayvanny kafanya show kwenye uwanja wenye watu 50,000, kanipigia show. Unaandikaje show ya Rayvanny? Sio show ya Rayvanny ile. Nikamwambia mimi sijaandika show ya Rayvanny, ila Rayvanny ka perform kwenye uwanja wenye watu 50,000. Sasa angalia the way ndio uone wasanii walivyo. Kila mtu anajua namna ya kujipambania. Viwe uongo na kweli, na wewe tengeneza uongo na kweli. Iwe Rayvanny anatuhadaa na wewe tengeneza tuhadae, alafu supportiwe vile.